Unamsikiliza Bwana Mungu wako. Kwa hiyo, kwa nini nasema hivyo? Mungu ndiye wa kwanza, na anapotuleta duniani alituleta kwa makusudi ili atupe dunia iliyojaa mafanikio. Kwanza naomba niseme hivi, umasikini sio kana kwamba inatakiwa kila mtu awe masikini. Kila mtu anatakiwa awe tajiri, kwa sababu aliyemleta ni Mungu. Tukidai haki zetu kwa Mungu kwa kumsikiliza kwenye lile neno analotuagiza leo, yote yatakuwa. Unajenga, itakuwa. Unataka biashara iwe ya kimataifa, itakuwa. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Ndipo Bwana Mungu wako anasema usikie kwa bidii. Kusikia kwa bidii, yani mwanzo wa biashara hata mwisho wa maisha yako. Mwanzo wa maisha yako wakati unasikia na kuelewa, alafu na mwisho wa maisha yako. Kwa nini tunasema hivyo? Ukitaka kuanza vizuri na kumaliza vizuri katika dunia hii, endelea kumsikiliza Mungu, alafu ufanye bidii, alafu utunze maagizo unayeagizwa.